Ikitokea sasa mfano Yanga imepoteza, hali itakuwaje kwa mashabiki, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuelekea katika mchezo wa draw ambayo imechezeka juzi hapo, wanacheza dhidi ya Africain, wa Tunisi wale, hali itakuwaje Kampista?
Itakuwa mbaya sana, amini nakukwambia. Hali itakuwa mbaya sana kwa Yanga, na unajua matarajio yao makubwa kutokana na uwekezaji waliofanya GSM, sio? Walikuwa wanatarajia kwenda pamoja sambamba na Simba watani zao, kwa sababu moja ya sehemu ambayo Yanga wanaachwa zaidi ni kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo ukiangalia hata usajili uliofanyika, matayarisho, ingawa kidogo ilikuwa tofauti na uwekezaji wenyewe, tulikuwa tunatarajia Yanga angeweza kucheza mechi nyingi za kimataifa za kirafiki, lakini wakawa wamejifungia kule Avic Town, kitu ambacho tunaona kabisa walishindwa kupata zile mechi zenye uzania wa Vipers ambao waliwaonyesha test kwenye mechi ya ufunguzi kwao, yani kuanza msimu, kilele cha wiki ya mwananchi. So unaona Yanga walikuwa na squad sawa, lakini matayarisho kuiandaa timu kwenda kwenye ushindani halisi wa mashindano walikuwa wanatamani waendane sawa na Simba ikawa tofauti. Kwa hiyo tayari washatikisika. Yani ukikutana na mwana Yanga sasa hivi ukimwambia kuhusiana sijui na nini kwamba eti wanajifariji kwamba oh si kimataifa sijui no. Kiukweli wameingiwa na mashaka makubwa sana, kwa sababu ni msimu hadi msimu, kurejea tena kwenye michuano hiyo ni msimu ujao. Hujui Azam atamaliza vipi, hujui Simba atamaliza vipi, hujui kama utamaliza nafasi ya kwanza kama unavyotarajia, kwa sababu mwisho wa siku msimu ukimalizika umemalizika. So kwa Simba wana hiyo boost kwa sababu tayari wana group stage wameshaingia, timu ina progress tena chini ya kocha Juma Mgunda mzawa tu. Bado hatujui Simba wana mipango gani mbele, ndio maana mpaka sasa hawajamtambulisha kocha mkuu. Inawezekana wakaja na kocha mwingine ambaye atafanya kazi na Mgunda. Kwa hiyo Simba linaweza likawa kali zaidi. Yaani Simba inaweza kaja kuwa kali zaidi. Kwa hiyo wakati wewe una struggle huku, Simba yeye kule anaendelea kuchanja mbuga. Kwa hiyo Yanga kwa sasa hivi ninavyokuambia, Yanga sasa hivi hawana amani. Hata sasa hivi tunavyozungumza kabla ya dabi hawana amani. Sasa ikatokea wakapoteza kwenye dabi, alafu dhidi ya Club Africain ni wiki mbili zijazo. Aisee, itakuwa ni hali mbaya sana kuanzia kwa rais pamoja na watendaji wengine, watakuwa hawana cha kujibu kwa sababu sawa umetoka kule, haya na huyu ulikuwa unamweza hapa anakupiga. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa na changamoto kubwa sana, lakini ndio mpira wa miguu. Lazima mashabiki wakae tayari kupokea matokeo ya aina yoyote. Ikiwa ushindi itakuwa ni nzuri sana kwao kwa sababu itaonyesha yes, wametolewa na mpinzani ambaye ana klasi hiyo kwenye michuano ya kimataifa Al Hilal. Ingawa huyo huyo mpinzani mimi naamini au naendelea kuamini kwamba angekutana na Simba ambaye ana experience na mashindano ya kimataifa, Simba angemchakaza vizuri Al Hilal. Kwenye mechi moja kati ya hizi mbili, naamini Simba angeweza kufanya jambo kuliko alichokifanya Yanga. So excuse yao binafsi naipokea kutokana na ugeni kwenye michuano, kwa sababu tulishazungumza tangu mapema Al Hilal. Lakini ukija kwa Simba sasa ambaye unamudu, ukipoteza hapa watu watakuelewa? Hakuna ambaye atawaelewa. Kwa hiyo nafikiri wana test kubwa, kwa sababu mwisho wa siku wakipoteza hii mechi na squad walionayo Yanga watakuwa kwenye hali mbaya sana sana. Lakini wakishinda ina maana itawatengenezea hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye mechi hiyo ya kufuzu makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.